Waliosema hujafa hujaumbika hawakukosea, kwani leo nikiwa katika kaunti ya Kilifi nabahatika kukutana na jamaa huyu anayefahamika kama Nicholas. Nicholas alikuwa dereva wa matatu za Mombasa Malindi.
Jina naitwa Nicholas Mumba. Mimi nilikuwa dereva.
Jamaa huyu ananielezea safari ya uchungu wa maisha anayoyapitia. Anasema hakuzaliwa na ulemavu wowote wa mwili, ila siku moja ulemavu ukabisha hodi kwake. Akiwa dereva wa matatu za Mombasa Malindi, siku moja aliiaga familia yake kama kawaida akienda kuwatafutia.
Nilitoka asubuhi kama kawaida yangu kwenda kibaruani kwenda kutafutia riziki familia yangu, na nilijikuta hospitali, nilipata ajali nikajikuta hospitali.
Familia ikapigiwa simu ya kwamba amepata ajali na ye mwenyewe akaamka akiwa hospitalini. Kwa mshangao akapata mguu wake umekatwa. Baada ya kutoka hospitalini, maisha yakabadilika, kwani alikosa mguu mmoja, nayo hali ya kutafuta ikawa ngumu kwake.
Na kutoka hapo ndo mambo yangu mengi yakazoroteka mpaka sasa hii, maana mimi na bibi na watoto na watoto wanasoma.
Ila kwa kuwa Nicholas ni mchapakazi, anaomba wahisani waweze kumsaidia na mguu wa plastic ili aweze kufanya shughuli zake za kutunza familia yake.
Kwa hivyo ninaomba kama naweza pata mhisani yote mwenye ananisaidia, mfadhili, aidha kunitengenezea mguu ama kunisaidia na chochote nichange change nitengeneze mguu, pia nitashukuru ili niweze kurudi kwa shughuli zangu za kusaidia jamii yangu.
Niite Toya Mwamure Nyundo, na hii ni Mombasa Swahili TV.